Kalaamu Salaf, ilmun nafi' wa manhajun wadih. Kalaamu Salaf pamoja na wema.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. معاشر المسلمين، يقول ربنا تبارك وتعالى: وسخر لكم ما في السماوات والأرض جميعا منه، والذي خلق لكم ما في الأرض ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات. Ndugu zangu katika imani, kwenye hutuba yetu ya leo insha Allah taala tutaashiria UHARAMU WA KUTIZAMA MPIRA kwenye televisheni na wakati gani itajuzu sisi kucheza mpira. Leo Waislamu wengi wameshughulishwa kutokana na ibada zao na dini yao kwa ujumla na jambo kubwa la kwenda kutizama mpira kwenye ma TV. Na ulama wa Kiislamu wameeleza UHARAMU wa jambo hili, hasa hasa kwa yale ambayo yanapatikana kwenye utizamaji na wale wanaotizamwa. Al-aslu fil a'yan al-muntafa'i biha wal a'mali al-ghayr ta'abbudiyya al-ibaha. Asli kwenye vitu ambavyo na matendo ambayo yanawanufaisha wanadamu yasiyokuwa ya kiibada ni kuruhusiwa. Kwa maana asli kwenye vyakula almanafi vyenye manufaa, kadhalika michezo yenye manufaa na wanadamu, asili yake ni kujuzu, ni kufaa, isipokuwa pale itakapopelekea kwenye haramu au kwenye madhara. Fa innal wasaila lahu ahkamul ghayat, wakati huo wasila ina hukumu ya ghaya, ya lengo lenyewe. Kama lengo ambalo ni haramu ni haramu, basi wasila ni haramu. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye ambaye ameumba vyote vilivyomo kwenye ardhi kwa ajili yetu sisi tunufaike navyo. Waqala wasakhara lakum ma fi samawati wa ma fi al-ardi jami'an minhu, na yeye Allah ndiye ambaye amedhalilisha vilivyomo kwenye mbingu saba na ardhi Vyote kutoka kwake kwa ajili yetu sisi tufaidike navyo, tunufaike navyo. Kadhalik Allah subhanahu wa ta'ala amesema, qul man harrama zinata Allah allati akhraja liibadihi wat-tayyibati min ar-rizq qul hiya lilladhina amanu fil hayati ad-dunya khalisatun yawm al-qiyamah. Sema waambie nani ambaye ameharamisha yale mazuri, mapambo na vile vizuri alivyovitoa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya waja wake. Waambie hivyo ni kwa ajili yao waumini, lakini siku ya kiyama ni kwa ajili yao khas. Hapa duniani ni kwa ajili yao wao waumini, na akhira ni vyao khasa. Aya hizi na ahadithi mbalimbali zinaashiria kwamba asli kwenye vitu au vyakula vyenye kuwanufaisha watu au michezo yenye kuwanufaisha wanadamu, asili yake ni kufaa, isipokuwa itakapopelekea kwenye uharamu au kwenye madhara. Mpira wa kucheza la shaka una manufaa makubwa kwa wanadamu, lakini ikiwa ule mpira utadhibitiwa kwenye dhawabiti za kisheria na hautowapeleka watu kwenye haramu, utafaa. Lakini ikiwa utapelekea kwenye haramu, kwenye maasi, hautofaa. Kwa mfano, watu wakaamua kwenda kucheza mpira, lakini mpira ukawa haujawashughulisha watu na ibada na sala au sala ya jamaa, hauwashughulishi, au kuwa ni sababu ya kuwa na uadui baina yao na hikdi baina yao, matusi baina yao, ikawa hakuna mambo haya. Kadhalika hakuna dhuhuri al-aurat, kudhihiri uchi za wale wanaocheza, likawa jambo hili halipo, wakawa wanavaa mavazi vizuri kabisa ya Kiislamu, sio bukta ambazo zafika kwenye magoti au zadhihirisha mapaja, bali ikawa vaa suruali na juu yake izari, juu yake kikoi, wakawa wanavaa hivyo au msuli juu yake, kwa sababu ya hadithi ya Umama. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaamrisha masahaba watofautiane na Mayahudi na Wakristo, li'annahum yatasarwaluna wala yatazirun, kwa sababu wao wanavaa suruali peke yake, hawavai izari wala kikoi juu yake. Akawaambia ittasarwalu wattaziru wa khalifu alyahuda wan nasara, vaeni suruali, mvae izari au misuli au vikoi juu yake, muwakhalifu Mayahudi na Wakristo. Kwa hiyo ikiwa mpira utachezwa katika sampuli hii na kukawa hakuna sababu za uadui na makundi yanayopelekea kwenye uadui, kadhalika kukawa hakuna ikhtilat baina rijali wan nisa, mchanganyiko wa wanaume na wanawake, ulama wa Kiislamu wameruhusu mpira uchezwe kwa sura hii. Lakini ukikengeuka na haya, mpira utakuwa ni haramu kucheza wakati huu. Ikiwa mpira watu waingie kucheza saa 9 mathalan au saa 10 wakati wa sala, watu wanacheza anaikosa sala, au wanaanza kucheza saa 11, wanakwenda sala ya magharibi hasali kwa jamaa, wakati huo mpira unakuwa ni haramu, kwa sababu ni mufdhi ila haram. Kucheza mpira wakati huo ni haramu, kwa sababu unakufanya unakosa sala au unakosa sala ya jamaa. Ikiwa ni sababu ya matusi baina yenu nyinyi wachezaji au na waliokuwa nje au uadui baina yenu, wakati huo kucheza mpira ni haramu. Maulama wa Kiislamu wameafikiana katika hili, bal lujnatu daima wal ifta bi riasati Sheikh Ibn Baz wametoa fatwa ya kuruhusu ikiwa kuna masharti haya, ikiwa yatachungwa haya. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tuna haja ya kujitizama na kujikagua, mpira tunaocheza uko kwenye vidhibiti sahihi au unatupeleka kwenye haramu. Fal wasailu lahu ahkamu alghayat, vinawapelekea kwenye haramu vina hukumu ya uharamu vile vile, kama walivyosema maulama katika qawaid madhubuta ash-shar'iyya. Alhamdulillah rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Watukufu wa Islam, ukiyatizama haya tuliyoeleza Alafu kaorodhesha kwa wale ambao wanakwenda kutizama mpira kwenye ma TV. La shaka utizamaji wa mpira kwenye ma TV ni haramu, kwa sababu kwanza kabisa kutizama mpira, kuwatizama magharibi makufar ni sababu ya kuwapenda wao, na Allah kwenye Qur'ani ametuamrisha tuwafanyie uadui makafiri. Lakini afika mahala Muislamu anampenda kafiri mpaka anamtetea kafiri. Mpira ambao tunautizama kwenye ma TV, ma television, ndani yake yasababisha watu kuchelewa sala au kukosa sala kabisa, kama tulivyoona watu wakienda kutizama mpira wanakuja baada ya isha na wameingia baada ya asr. Kwa hiyo ikiwa hili limevunjika, basi mtizamaji wa mpira kwenye ma TV ni haramu. Ndio kauli ya maulama wote, Sheikh bin Baz, Sheikh Ibn Uthaymeen, wote wanasema li'annaha mushghila an al-ibada wa an salati al-jamaa, kwa sababu sura hii inawashughulisha wao kutokana na sala na sala ya jamaa. Kadhalika utazamaji wa mpira kwenye ma TV kuna tatawu ila al-awrat, kutizama uchi za wanaume. Kadhalika ni haramu kutizama uchi wa mwanamume. Mipira ambayo tunatazama kwenye TV ni sababu ya kutizama ikhtilat allati bainahum, baina rijali wal nisa, mchanganyiko ulioko baina yao wanaume na wanawake, na hiyo haifai pia, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amesema wataawanu 'ala albirri wattaqwa wala taawanu 'ala alithmi wal udwan. Ibn Kathir amesema amekataza Allah at-taawuni 'ala al-batil wat-tanasul 'ala al-ma'athim wal maharim, amekataza Allah kusaidiana kwenye batil na kunusuriana kwenye mambo yenye madhambi na mambo ya haramu. Haifai kumsaidia mtu kwenye hayo. Kwa yote haya yanapatikana kwenye kutizama mpira kwenye TV. Kadhalika yujad min alfitna ma Allah bihi alim, yapatikana fitna baina ya Waislamu watizamaji wenyewe, ugomvi na hikdi na chuki baina yao, na watu kutukanana, kusemana, watakatu bainahum, kukatana baina yao. Na Uislamu unahamasisha na kuamrisha watu kwa pamoja na kuzungumza maneno mazuri. Kwa hiyo kwa sababu hii pia mpira wa kutizama ni haramu. Sasa Muislamu nataka afahamu hili jambo, asifahamu kwamba mpira wa kutizama ni haramu. Baada ya hapa Muislamu asihangaike na jambo hili kabisa. Ukitaka nenda ukacheze mpira kwa dhawabiti ambazo tumezitaja hapa. Wallahu waliyyu tawfiq, walhamdulillahi rabbil alamin.